Bila kuchelewa, namkaribisha sasa yule tuliokuwa tunamsubiria kwa hamu muda wote aje kuzungumza nasi. Karibu kaka Samuel Sam Kiogoro, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Temeke. Karibu kaka Sam.
Tuna imani na mwenyekiti, tuna imani na mwenyekiti. Mwenyekiti kweli, we kweli, kweli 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 mwenyekiti. Na Samu kweli, we kweli. CCM oye!
CCM oye!
Apigwe adui apigwe.
Tusikae, naomba tusikae, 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 tusimame hivyo hivyo, tunyoshe mkono. Samia maendeleo, Samia maendeleo, Samia maendeleo, CCM oye! Viva vijana, viva! Makangarawe wewe! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi tukae. Ndugu mwenyekiti wa vijana, nawashukuruni sana, tuwapigeni makofi. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa CCM kata hii, rafiki yangu Machupa, katibu wa vijana wa kata, mkufunzi, katibu wa mwenyekiti wa CCM wa kata hii, katibu kata wa chama, mheshimiwa diwani, katibu wangu wa vijana wilaya ya Temeke, katibu wa hamasa, mjumbe wangu wa baraza, wastaafu wale tuliokuwa nao kwenye baraza lililopita 2017 2022, wajumbe wa baraza la wilaya ya Temeke UVCCM, wajumbe wa baraza hili la kata, viongozi mbalimbali, makada wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Kwanza niwapongezeni sana Makangarawe. Mmefanya kazi kubwa ya kufanya matakwa ya kikanuni, kufanya baraza hili kuwa la mfano na la kihistoria katika uongozi wenu. Tunazo kata 23 za wilaya ya Temeke, lakini nyie mmekuwa mfano wa kuigwa kwa kufanya baraza hili la kikanuni. Leo mmewaona wabaraza wenzenu wamekuja kuiga mfano mzuri mliowafanya nyinyi, na imani wameondoka na somo. Nikupongeze sana mwenyekiti na timu yako ya kamati ya utekelezaji. Lakini niwapongeze viongozi wa chama, mmekuwa walezi wazuri tangia hatua ya awali, mpo mnashirikiana na vijana na hatimaye wamefanikisha baraza hili zuri, na kiukweli mnastahili pia kuwapongeza. Lakini nikupongeze Mheshimiwa Diwani, umekuwa bega kwa bega na vijana na mpaka hatua hii katika baraza hili bado upo na umeonesha uimara wako, na kiukweli unastahili kupongezwa. Nikupongeze mkuu wetu wa mafunzo, umefanya darasa zuri leo hapa tangia asubuhi, vijana wapo na wameondoka na somo zuri. Nikupongeze sana mkuu wetu wa mafunzo, naendelea kufanya kazi hiyo kwenye wilaya yetu ya Temeke. Ndugu viongozi, nianze kwenye mpango kazi wenu mliowasilisha. Tumefanya kazi nzuri, tumeona na mmewasilisha vizuri changamoto mbalimbali ambazo zilizokuwepo. Mmezungumzia kuongeza idadi ya wanachama kwenye kila tawi ndani ya matawi 8 ya kata hii ya Makangarawe. Lakini nitoe rai yangu, bado hamjaonesha kwenye mpango kazi wenu kwamba mlikuta vijana wenu wamekuwa wangapi na sasa hivi malengo yenu kufikisha vijana wangapi. Hilo naomba mlifanye kazi na mtuwasilishie ngazi ya wilaya. Na haya ni maelekezo ya wilaya nzima katika kata zote 23. Makatibu kata wote mtuletee jumla ya idadi ya vijana ambao mmewakuta kwenye umoja wa vijana ngazi zenu za kata, ili tujue sasa kwenye wilaya nzima ya Temeke tunao jeshi la umoja wa vijana wangapi na mpango kazi wetu ni kufikisha vijana wangapi. Uhai wa jumuiya yetu ni wanachama. Tusiye tukajinasibu tunafanya mabaraza Kumbe jumla ya idadi ya vijana wetu hatuko wengi. Tunajiandaa kwenda 2024 na 2025. Tunatamani kuona tukiongeza idadi kubwa ya wanachama. Nafikiri hilo limeeleweka. Nafikiri katibu yupo na atalisimamia vizuri hapo. Lakini la pili, mmezungumzia namna ambavyo mmewaandaa vijana kuwapeleka katika fursa mbalimbali za kimasomo, jumla idadi ya watu 160. Vijana hawa tusiwapoteze. Kaeni, tengenezeni mpango kazi. Tulikuwa tumefanya ziara kwenye maeneo mbalimbali, lakini tunao diwani, tunaye mheshimiwa mbunge, wote hao kwa pamoja wakishirikiana wanatoa fursa za kuwawezesha vijana. Niwaombe mwenyekiti, vijana hawa ndio wa kwanza kunufaika na zile fursa ambazo zinatolewa manispaa na mfuko wa jimbo. Tumeshaongea na mheshimiwa mbunge na katibu wa mbunge amezungumza hapa, wanajiandaa kuwezesha vijana. Niwaombe vijana hao watengenezewe mpango wanufaike na zile fursa za mbunge na zile asilimia za manispaa. Nafikiri mheshimiwa diwani yupo, na hili mkishirikiana vyema mtalisimamia vijana hawa wasiishie tu kujifunza, bali wasaidiwe ili kuweza kujiinua kiuchumi. Na kwenye mpango kazi wenu mmeandika kuwatetea, kuwainua vijana kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Hiyo imekaa sawa hapo vipi? Viva vijana, viva! Lakini lingine, tumetembelea maeneo mbalimbali, na hili lazima niseme wazi kwa viongozi wa chama na mheshimiwa diwani pia yupo. Tumetembelea katika kunani baraza letu hili, tuliona tusijifungie ndani, tutembelee maeneo mbalimbali ya kijamii ili tuonane na vijana wenzetu na kufahamu changamoto zao. Tulipopita pale sokoni tulikuta changamoto tatu. Changamoto ya kwanza tuliyoikuta pale sokoni ilikuwa ni swala la bei ya maeneo ya pale sokoni. Wamesema wanachangishwa shilingi 100,000, lakini maombi ya wanasoko kupitia hapa nani mwenyekiti wa soko walitamani wapunguziwe kiasi cha shilingi 50,000 ili waongeze tija na biashara pale iendelee kufanyika. Niwaombe viongozi kupitia mwenyekiti wa chama na diwani pale mshirikiane kwa pamoja ili ile hadha ya pale sokoni mumpelekee mkurugenzi na diwani ulibebe, basi walau wale wafanyabiashara wetu pale wapate afueni ya maisha. Na ndio matamanio ya rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kuona anampunguzia hadha mwananchi mnyonge wa hali ya chini mzigo mzito wa maisha yake. Nani kama Mama Samia? Samia oye! Kwa huwa na tabia ya kugawa maksi. Kwa Makangarawe nafikiri wameongoza kufanya matukio mazuri kwa mpangilio, kwa maana ya ndani ya baraza na nje kwenye maana ya jamii. Wao wameongoza. Wapigeni makofi.
Makofi mengi kwa Makangarawe.